Hello, uko salama? Pia mimi niko salama, nashukuru Mungu. Leo nataka tuangalie aina ya marafiki. Kuna marafiki aina tatu. Kuna rafiki aina ya kwanza, wote yes, wote ni marafiki, wote tunasemanga ni rafiki zangu, fulani rafiki yangu, fulani rafiki yangu, kila mtu ako na marafiki zake. Lakini kati yao marafiki kuna rafiki aina tatu. Rafiki wa kwanza ni yule rafiki ambaye kila wakati mnakuanga na yeye, mnakula pamoja, mnakunywa pamoja, mnatembea pamoja, yaani vitu zenu mingi mnafanya pamoja. Si ndio? Lakini ikifika mahali, kuna ile mahali unasikia, unafikanga mahali ambapo unahitaji mtu, ama tuseme kuna issue, unataka to speak out. You want to pour your heart. Huyo sasa rafiki unamwambia mambo zako ukijua, sababu ni mmoja rafiki yako, mnakula naye, mnakunywa pamoja, you share together, you hang out together, ndio rafiki wa kuambia mambo zako. Unamwambia mambo zako sababu ni rafiki yako. Mind you, hujui ni rafiki wa aina gani, sababu ni rafiki yako na unajua fulani rafiki yangu tunafanyanga kila kitu pamoja. Lakini ukitoka hapo kumwambia shida zako, anakuwa ndio anasambaza. I mean, ndio anaambia wengine. Si ndio ile shida umemwambia ama ile kitu umemwambia ukifikiria ni rafiki yako, unatoa moyo wake kwake. Tunaelewana kweli? Tunashika? So huyo ni rafiki number one. Rafiki number two ni yule rafiki ambaye yes, pia mnakuanga pamoja, mko close, ukikosa kitu ndio unaendea kwake, ukihitaji pengine ushauri mahali ni yeye, unamwambia, anakushauri, anakuambia hapana, kama ulikuwa unapanga kufanya hivi, fanya hivi, unaona, yani anakuguide, ha? Anakuguide, hapana, nilikuwa naona hii, pia hiyo ni mzuri, lakini nilikuwa naona ukifanya hivi inaweza kuwa a bit better, you see. Alafu sasa anakuwa amekusupport, anakushikilia kwa hizo maono zako nini nini. Lakini inafika mahali pengine unahitaji kitu ama umeshikana mahali sasa unahitaji, tuassume kama ni pesa, unahitaji pengine kupelekwa mahali, as in, sasa unahitaji sasa, unamhitaji yeye mwenyewe. Leave alone hizi advice huwa anakupea, leave alone hivyo venye huwa mnasaidiana hapa kidogo kidogo. Inafika mahali pengine kuna kitu kingine a bit higher unahitaji, ama unahitaji pengine kupelekwa mahali ambapo panahitaji a friend. Unaona? Yaani unajua kuna friend na friend. So hao marafiki hizo anakupeleka, lakini kuna ule unasikianga akikupeleka ni kama ako part of you. You see? So wakati huo ukifika, huyu rafiki yako naye anakuanga unavailable. Hapatikanangi. You see, yani kwa mambo kama zile saa zile unahitaji mtu karibu hakuangi, lakini kwa wakati kama unataka kushare kitu ako sawa. Unaona? Wakati unahitaji kuomba kachumvi, kasukari kidogo kidogo tu vitu kidogo kidogo tu unakosanga ni, hebu nisaidie kitunguu nikiendea soko nitakuletea hizo vitu. Mnasaidiana, si ndio? Lakini sasa ikifika mahali unaona kuna ile mahali unafikanga unasikia umefinyika, unahitaji tu that friend. Hakuangi. Hiyo ni friend number two, si ndio? Friend wa tatu. Friend wa tatu anassumingi he or she is less concerned. Yaani wewe ukimwona tu unafikiria tu hayuko, ana shughuli sana na hiyo urafiki yenu. Lakini ukimwambia shida yako iko safe. Ukimwambia secret yako iko safe. Unaona? Lakini hata ukimwambia, hata mkiongea ni ile tu, unajua kuna wale marafiki wanajifanyanga ni kama they don't care. Unaona? Yaani anajifanyanga hajali mambo ya shughuli, yaani hashughuliki sana, lakini kwa roho na ndani yake hiyo urafiki yenu anaivalue sana. Ndio utapata saa zile uko na shida, ndio atakuwa the first person kukuuliza ati nimesikia nini imefanyika, ati umefanya nini, unaona? Yaani na kwa list yako hata ukihesabu, unajua kuna ile unahesabingi unasema kama rafiki zangu hata nikiwa na kashida mwenye napigianga kwanza ama mwenye nawezajulisha kwanza ni fulani na fulani. Lakini hao wawili wa kwanza yes ni wazuri nawajulisha. Lakini sasa wanaonekananga ni kama wako karibu na wewe lakini hawakuangi. Unaona? Lakini huyu hajionyeshangi, lakini anakuanga amekushikilia. Unaona?
Simu kama sasa unampigia, oh, unajua niko na hii shida fulani, nilikuwa nahitaji hivi na hivi, ndio utakuta yani hata afadhali, hata tuseme hata kama ni kitu yenye unahitaji ni urgent, hata kama ni ya pesa ama nini, hata kama ana afadhali afulize. Sababu ile mpandania amebeba yako, yani ile mzigo yako amebeba, yani she is a true friend. Unaona? Yani ukiwa na shida, hata kama hayuko hapo akuonyesha ako na hiyo, yani ukiwa na shida ni yeye ako na hiyo shida. Unakuta saa zingine kama kuna kitu unapitia yenye inakustress, hata yeye halali. Hiyo kitu inamstress. Na unashindwa na kitu inamstress aje. Inamstress, amebeba hiyo mzigo kama ni yake. Unaona? Yani hata akisikia kwanza hata usikii vizuri, yani anakaa ni kama ni yeye. Unaona, hata ukikutana na shida, yani nini? Ah? Lakini akuangi hapo, akuangi na hiyo show off ya kuonyesha ati mimi ni rafiki ya fulani. Mi hivyo hapa. Saa zingine anakuanga kama ni ako chini ya maji, lakini ndiye amekushikilia. Hiyo urafiki yenu, hiyo relationship yenu ameshikilia kuliko kitu ingine yote, kuliko rafiki wengine wote. Ndio unakutanga hata saa zingine tuseme kama kuna kakitu kame happen unakimbia ushago. Kama hata hujamwambia ndiye anakuanga wa kwanza, ati nimesikia umeenda ushago. Kila kitu iko sawa, iko hivi na hivi. Oh, unamwambia by the way hata ni hii na hii imefanyika na nimehitajika urgent. Unaona? Sa anakuwa ni yule mtu hata ndio utakuta saa zingine hata ndio anakurushianga kakitu saa zingine umefinyika. Unaona? Na utasikia akiambia mtu, au utasikia akiambia mtu, hata ukienda umwambie enyewe kwenye nimefika, mimi nasikia tu maisha imenikamata, hata kitu kwa hiyo nyumba sina, hata ya kukula sina anything. Ataenda akufanyie, akubuyie ama akupee kitu yenye ako naye, that is, unajua saa zingine si lazima mtu akuwe na vitu, hata anaweza kuwa ako na 50, ako na so ile kitu tu ako naye, hata kama ni ndizi atakuletea, bora tu ajue uko sawa, yenye tu Mungu amemwezesha. Na hautasikia mtu hata mmoja. Hata watu wanasema na hajalingi na rafiki yake, lakini yeye kwa roho na wewe mnajua huyo mtu ako down to earth kwako kusaidia. Lakini hao marafiki wengine wawili pia kwanza huyu wa kwanza anajaribu kuonyesha vile mko pamoja ndio agather information. Si ndio? Ndio sasa unajua sasa ndiye atakuwa wa kwanza, hata kama anasikia, oh, Florence amefanya, ndiye atakuwa wa kwanza kusema, by the way, unajua kama mimi namjua vizuri sana. Unajua kama mimi namjua vizuri sana. Sasa anaanza ku, ha? Unaona hata wakati alikuwa ameenda place fulani. Imagine hata mimi ndio alikuwa ananikopa pesa. Imagine hata ndiye alikuwa anani, unaona stuff kama hizo. Na a friend, huyu ni rafiki yako, huyo tulisema wa kwanza. Huyu mwingine naye pia hata kama hataongea sana, ni ile kadogo, hata akisikia watu wanaongea anasema, hata mimi nilisikia lakini sitaki maneno mingi. Yaani hataki kuonyeshana anaongea za rafiki yake, lakini anaongea ni kama haongei. Unaona? Na pia hapatikanangi. Pia hakuna msaada atapata pengine hii. These petty, petty things. Ndio sababu ni vizuri kukuwa na marafiki wa aina zote. Ni vizuri kukuwa na rafiki mwenye anaweza kuokolea wakati unasikia ni kama mambo haiendi mzuri, unaona? So ni vizuri kuwa na marafiki na ni vizuri if you are a friend to somebody, be a good friend, a supportive friend and a secret keeper. Kwanza hiyo sana. Ah? A secret keeper. Kama ukiwa na secret wewe mwenyewe huwezi taka kuisikia mahali pengine, mwenye umeambia, umemtrust hiyo secret yako, wacha ikuwe safe na wewe. Kama vile unaweza taka yako ikuwe safe na mtu mwingine. Are we together on that? So, wacha tukue good friends. Chunga rafiki yako na yeye akuchunge. Hata saa zile rafiki yako ako na shida, unajua wengine unasikia akisema, he, hata afadhali hivyo, wacha aone hivyo, na ni rafiki, aone nini? Ha? Marafiki ni wengi, lakini leo tumeona mambo ya watatu. Kwa hivyo, God bless you. I love you. Like, share, subscribe. See you next time. God bless you. I love you. Mwah.